Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jiji Udoba, mimi ni engineer wa mabanda ya kuku pamoja na miundombinu kiujumla. Na ishu nyingine ambayo tunajishughulisha nayo ni ishu ya ufugaji, na tunatengeneza keji za kuku kwa kiwango kizuri, kwa gharama nafuu na zenye ubora zinazoleta tija na maendeleo katika miradi ya ufugaji. Leo nimekutana na wafugaji ambao nimeweza kuwatengenezea keji zao, lakini bila ya hapo kwamba tulishazungumza muda mrefu, lakini baada ya kuja kukutana tukaona tufanye mahojiano walau kidogo tuweze kushare idea kwa pamoja na mtandao waweze kutambua ni kitu gani ambacho yeye kilimshawishi mpaka kuweza kutuita au kututafuta sisi kama kampuni ya Ufugaji Bora, na kitu kingine baada ya kufanya kazi yake mpaka hapa hatua tulipofikia, ni kitu gani ambacho anajivunia na anafikiria nini kwenye mradi wake baada ya kujengewa banda zuri kama hili pamoja na kutengenezewa keji kama hizi. Leo tumeona tushare pamoja mawazo au tumsikie kwa pamoja ni kitu gani kwamba alianzia wapi kutufahamu, katupateje, na ishu nyingine amejisikiaje au amefikiria nini kuweza kuanzisha mradi kama huu ambao kwa kiasi fulani unahitaji uwe na pesa ya kutosha ili uweze kutengeneza mradi huu. Nimkaribishe kwanza ajitambulishe, alafu pia nitaanza kumuuliza maswali yangu.
Asante sana ndugu watazamaji wa Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Goodluck B. George almaarufu kwa jina la Deogratias George. Mimi ni mwenyeji wa Kibara, wilaya ya Bunda, napatikana mkoa wa Mara.
Asante. Sisi tunataka kufahamu sote kwa pamoja, pamoja na watazamaji wangu kwamba sisi umetupigia simu, tumekuja kutengenezea banda, umehitaji huduma yetu kuanzia banda na umetaka tutengenezee keji na tumeanza hivyo. Tunataka kujua kabla ya hapo, wewe ni mfugaji ambaye umefuga kwa muda gani na una uzoefu gani katika ufugaji wako na changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika ufugaji wa kawaida na mpaka sasa ukaamua kutupigia simu na ukaamua ushare na sisi tuweze kufanya kazi pamoja.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye ufugaji mimi nina uzoefu wa muda mrefu kidogo, kwa sababu nimeanza ufugaji toka mwaka 2022, na wakati huo nilikuwa nikifuga kuku wa aina ya chotara, na baadaye nikabadilisha nikaenda chotara na kuku wa mayai au layers. Lakini ufugaji wetu umekuwa ni ufugaji wa chini. Na katika ufugaji wetu wa chini tumekumbana na changamoto kubwa ya maradhi, kwa maana ya mafua ya mara kwa mara na magonjwa ya tumbo kwa maana ya coccidiosis na changamoto nyingine za magonjwa zimekuwa zikitusumbua na tumekuwa tukipoteza kuku wengi mara kwa mara, na unajikuta tunazika kuku wengi sana. Lakini pia hali hii haikunikatisha tamaa, niliendelea kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa kwa kupitia ufugaji, lakini pia kupitia mitandao. Na kupitia mitandao, kuna siku moja nikiwa na peruzi ndani ya mitandao nikakutana na Ufugaji Bora TV. Kwa hiyo nikaanza kuwafuatilia kwa ukaribu, kazi zenu zilinishawishi, na achilia kazi zenu tu, nimetembelea baadhi ya watu ambao wamewahi kuwatengenezea, nimeona faida za keji, nimeona ushauri waliopokea kutoka kwenu, wamekuwa na ufugaji wenye tija na sasa wana mabadiliko mazuri. Kwa hiyo nikavutiwa na mimi nikaona ni vizuri tuwatafute ili kuweza kushirikiana na sisi kwa ukaribu na muweze kututembelea kuona mradi wetu. Nashukuru kwa wito wetu mliupokea vizuri na mmeweza kufika, mmetembelea mabanda tuliyokuwa nayo, lakini mmetoa ushauri ulio bora zaidi na hatimaye yake mmeweza kutupa maelekezo mazuri. Na kama mnavyoona ndugu watazamaji kwamba Ufugaji Bora wameweza kutushauri, tumejenga banda la namna hii chini ya jopo lao la ufundi, lakini pia wakiongozwa na kiongozi wao hapa Baraka Udoba wameweza kututengenezea keji za kisasa kabisa ambazo sasa tuna mpango wa kufuga layers 2000 kutoka kwenye stage ya layers 300 tunaelekea kwenye layers 2000. Na hisi hili jambo litakuwa ni jambo zuri zaidi na ufugaji wetu utakwenda vizuri zaidi kama tulivyokwisha ona na kutokana na ushauri wao waliotupatia.
Asante. Ndugu watazamaji, huyu ndio mfugaji mwenzetu au tunasema mfugaji wetu au mteja wetu kutoka maeneo ya Mara, tuko wilaya ya Bunda hapa Kalukekele. Ameweza kueleza mambo machache ambayo ameweza kuyashuhudia kutoka katika chaneli yetu ya Ufugaji Bora TV. Ni mambo ambayo yameweza kumshawishi aweze kubadilisha aina ya ufugaji wake kutoka ufugaji wa kufugia chini mpaka kuingia kwenye miundombinu mizuri ambayo kwa sasa ameamua kutumia hizi local cage. Na bila shaka nitaendelea na maswali mengine.
Ndugu mfugaji, kwamba baada ya kujua kwamba hizi keji zinafanya vizuri, ni vipi, vitu gani vilivyokushawishi katika keji kwamba licha ya kwamba zinatumia gharama kubwa ukaamua wewe uwekeze katika ufugaji wa keji, kwamba haukujali kwamba ni zinatumia kiasi gani na ukaamua kubadilisha hivyo? Ni vitu gani ambavyo vilikushawishi wewe katika hizi keji?
Katika swala la keji, vitu vilivyonishawishi, cha kwanza kwa kuwatembelea watu mliokwisha watengenezea keji za namna hii. Jambo la kwanza nimeona kwamba hakuna idadi kubwa ya vifo, na inapojitokea ni kwa nadra sana. Na nina hakika kiumbe chochote chenye uhai lazima kipitie mauti. Kwa hiyo sasa ufugaji tuliokuwa tukiufuga nyakati za nyuma kwa kuwafugia kuku chini ulikuwa unatupatia changamoto kubwa sana, lakini kupitia wafugaji wengine ambao tumeona mmewatengenezea keji za namna hii, wamekuwa wakifuga kwa ubora zaidi pasipo changamoto yoyote. Jambo la pili, nimeona swala la management, kwa maana ya namna ya kutoa huduma kwenye kuku, kwamba kuku kama hao wakiwa scattered chini, kwanza inachukua eneo kubwa, wakati wakiwa katika keji ni eneo dogo. No. Jambo la pili kwamba namna ya kuwahudumia, kwamba ingekuwa ni kuku hao tumewaweka chini, maana yake kwamba tungehitaji wahudumu zaidi hata ya watatu au wanne ili kuweza kuwahudumia kuku, lakini katika mfumo wa keji anaweza akatumika mtu mmoja na mara nyingine hata wawili, hata mmoja anatosheleza, kwa sababu unapoweka chakula ukaweka maji, maji wanapata kwa mfumo wa nipples, lakini pia chakula wanapata katika utaratibu mzuri zaidi. Na wakati huo kuku walikuwa wakitaga mayai, tunapata changamoto mara nyingine unakuta mayai yamefanya nini? Yamepasuka. Lakini kwa mfumo huu kuku akitaga yai unalikuta na hawezi kuliona, kwa hiyo unakuta yai lako ni safi na salama kabisa. Jambo lingine kwamba kuku anapojisaidia kinyesi kinashuka katika bati kama hizo, kuku hawezi kukutana na kinyesi chake. Kwa hiyo kuku anakuwa katika mazingira salama, mayai yake yanakuwa salama, lakini chakula anachokula pia kinakuwa katika mazingira safi kabisa. Maambukizi ya magonjwa pia kama mafua inakuwa ni nadra kwa sababu kuna mfumo wa nipples. Kuku wanapata maji kupitia mfumo wa nipples. Kwa hiyo miundombinu ya keji nimeona ni mizuri zaidi na ni salama na ni jambo zuri kufuga kwa kutumia keji kwa sababu inakuwa inarahisisha shughuli zako za ufugaji na ufugaji unakuwa wenye tija.
Asante. Nadhani mambo mengi ambayo huwa tukiyazungumzia katika chaneli yetu, katika vipindi vyetu vya ufugaji bora, tukijaribu kuzinadi au kuweza kuzichambua keji zetu ni namna gani zinaweza kusaidia katika ishu nzima ya mradi wa ufugaji. Nafikiri na mteja wetu pia ameweza kuviona hivyo, na ndio maana ameweza kwenda moja kwa moja kueleza mafanikio au matokeo chanya yanayotokana na ufugaji wa kuku ndani ya keji. Kaeleza namna ya kuokoa muda, kaeleza namna ya kupata bidhaa safi au kupata mayai ambayo yatakuwa safi na salama, hayana crack wala hayana uchafu ambayo yatafikia sokoni moja kwa moja. Ameeleza namna ya ulishaji wa kuku kwa ustadi mzuri ambao kuku hao watakula chakula ambacho kitakuwa hakijachafuka wala hakina madhara yeyote. Pia unywaji wa maji safi ambayo yanapatikana katika system inayopatikana katika nipples. Nafikiri hivyo vyote baada ya kuzingatia, akaona yeye moja kwa moja atupigie simu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Mradi wake ameweza kuweka vizuri, nafikiri anaenda katika hatua nzuri. Kitu kingine mheshimiwa, baada ya kuona haya yote, nikuulize swali, unauonaje au unafikiria wapi au maono yako katika huu mradi ambao umeanzisha baada ya muda wa miaka 2 au 3 mbele?
Kimtazamo wangu nahisi baada ya miaka 2 au 3 mbele tutakuwa na hatua kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa tunaanza na layers 2000, lakini naamini baada ya mwaka mmoja tunaweza tukaongeza zaidi na zaidi. Na nishukuru tu kwa kusema kwamba kwa mkoa wetu wa Mara tumekuwa na changamoto kubwa ya mayai, kwa maana mayai mengi tumekuwa tukiyapata kutoka nchi jirani, na wateja wamekuwa wakilalamika wanapata mayai yasiyokuwa na ubora, kwa sababu unakuta ni mayai yaliyokaa muda mrefu na wanapokuja kuyatumia yanakuwa hayana ubora. Nishukuru kwa mradi huu unakwenda kutatua changamoto ya watu wengi au wateja wengi wanaohitaji mayai ya kuku wa kisasa kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara. Watapata mayai safi, mayai yenye kukaa muda mfupi na yaliyotunzwa katika mazingira mazuri zaidi.
Asante ndugu watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora, tunaenda kuhitimisha kipindi chetu, lakini kabla tujahitimisha, tuna shukrani za dhati kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyetu.
Pia mnavyoendelea kufuatilia vipindi vyetu, msisahau kusubscribe channel yetu, muendelee kushare na kucomment ili tujue wapi ambapo tunahitaji kuongeza na wapi tunahitaji kupunguza. Na jambo jingine la msingi kwa wafugaji wote ambao mnajihusisha na masuala ya mifugo, sisi Ufugaji Bora ni ndugu zenu sisi ni familia moja katika ishu nzima ya ufugaji. Na kitu kingine ambacho tunakifanya katika ishu ya ufugaji, huwa tunatengeneza ubia na wateja wetu, kwa sababu sisi tunafanya biashara na wateja wetu pia wanahitaji kufanya biashara. Sasa sisi tunakutengenezea keji, na tukimaliza kutengeneza keji tunaingia na wewe mkataba. Kama utakuwa umehitaji tufanye biashara, tutakushauri. Kwa ushauri wetu ambao tutakupa utakuwa ni ushauri bure kwa ajili ya kuendeleza mradi wako. Ila ishu nyingine, kama utakuwa umefikia stage ya kuzalisha mayai mengi na haujaingia katika system nzuri ya soko, sisi Ufugaji Bora utakapotupigia simu tena na ukawa mteja wetu, basi tutaingia moja kwa moja kuweza kukusaidia namna ya kuuza hayo mayai yako. Sio mayai tu, hata bidhaa nyingine au mifugo mingine ambayo utakuwa unaamua kuweza kuipata na kwa urahisi zaidi. Na sisi kama Ufugaji Bora tunajihusisha na uuzaji wa pembejeo na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya ufugaji. Kwa mfano kama incubator, ukiwa umefanya kazi na sisi ukahitaji incubator zetu, tutakuuzia kwa bei rahisi sana. Ishu nyingine tunauza kuna hizi mashine za kuweza kutengenezea chakula cha kuku, na tutakushauri pia na tutakutengenezea namna au tutakushauri namna kuweza kuzitumia zile mashine. Pia kama tutakuwa tumefikia katika ishu ya kufanya kazi pamoja, tutakushauri ni vitu gani ambavyo uvifanye ili utumie gharama ndogo katika ufugaji wako. Tukiachana na miundombinu, maana ndio ishu ya kwanza, ishu ya pili huwa ni chakula. Ziko sababu za msingi kama kampuni sisi kukaa na kukushauri wewe upate formula nzuri ya kuweza kuformulate chakula ambacho kitakupunguzia yani ile gharama ya kuweza kuingia dukani kwa kila wakati katika mradi wako. Karibu sana vipindi vya Ufugaji Bora TV. Asanteni.